Polisi nchini Afrika Kusini wamefanikisha kuifikia hatua kubwa kwenye uchunguzi wao kuhusiana na mauaji ya rapper AKA Kiernan Forbes pamoja na rafiki yake Tebello Tibz Motsoane. Akizungumza Jumatano hii kwenye upeanaji taarifa wa kiwizara, kamishna wa polisi wa KwaZulu Natal Luteni Jenerali Mkhwanazi amesema bunduki iliyotumika kumuua AKA imepatikana. Polisi pia wamesema wameyatambua magari yaliyotumiwa na wahalifu hao kutekeleza mauaji hayo. Tumetambua walau bunduki moja ambayo ilitumika na iliyomuua Bwana Forbes jioni ile, alisema Mkhwanazi. Amesema polisi wanawachunguza watu kadhaa na wataishirikisha mamlaka ya mashtaka ya taifa kwa ajili ya kuwahoji. Ripoti za kuwa bastola iliyomuua AKA imepatikana zilianza kusambaa tangu mwezi wa 5. Ilidaiwa kuwa silaha hiyo ilipatikana kwa kijana mwenye miaka 20 na kitu huko Umlazi, kusini mwa Durban, na baada ya uchunguzi ilibainika kutumika kumuua rapa huyo. Hata hivyo, kipindi hicho polisi walizikanusha taarifa hizo. Bado hawajaweka wazi ni wapi bunduki hiyo ilipatikana. AKA na Motsoane waliuawa nje ya mgahawa maarufu huko Durban, na tukio zima lilinaswa kwenye kamera za CCTV na kusambaa mtandaoni, hali iliyosababisha hasira kali. Tangu hapo mashabiki wa AKA wamekuwa wakiwashinikiza polisi nchini humo kuwakamata waliohusika na mauaji hayo, jambo ambalo hadi sasa hawajafanikiwa. Na muda umepita sasa, ikiwa ni takriban miezi 7 tangu tukio hilo litokee, ambapo aliuawa mwezi wa pili mwaka huu 2023. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.